Na mtazamaji, tuanze taarifa zetu na taarifa zinazofungamana na maadhimisho ya Mashujaa, ambapo maadhimisho ya 61 ya Mashujaa Day mwaka huu yameandaliwa katika kaunti ya Kwale. Maadhimisho hayo yenye kauli mbiu ya Boma Yangu yameongozwa na Rais William Ruto na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, naibu wa rais mteule Profesa Kithure Kindiki na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula.
Anguka nayo. Anguka nayo.
Kwanza nataka niwapongeze wananchi wa Kwale na wananchi wa taifa letu tunayoipenda Kenya kwa kutukaribisha katika sherehe hii ya Mashujaa 2024 hapa Kwale. Nataka nimpongeze viongozi wote waliofika hapa. Nataka nimpongeze pia ama niwapongeze pia viongozi wote wa Kwale hii wakiongozwa na Mama Governor Fatuma Achani. Kama kungekuwa na taswishi yoyote kwamba mama Muislamu anaweza kuwa kiongozi na awe governor, sasa hiyo taswishi imeondoka kwa sababu Fatuma Achani ni governor wetu wa hapa Kwale. We can now confirm without a doubt that women leadership has a firm place in the Republic of Kenya. Pia leo asubuhi tumekuwa na jambo la kihistoria tena. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mwanajeshi mama kuongoza sherehe hii, Luteni Kanali Faith Mwangandi. Huyo mama hapo, mpigie makofi jameni, kudhihirisha tena kwamba mama wanaweza kufanya kazi zote. And that is why we, the people of Kenya, are proud defenders of our freedom and aspire to become and remain free and sovereign.